Habari ya asubuhi.
Salama.
Naitwa Cindy na nakupigia simu kutoka Okash.
Huko ni wapi?
Okash, mali ulichukua mkopo ya 2500.
Eh,
Unakumbuka hapo?
sikumbuki.
Haukumbuki?
Wewe ni Tala?
Okash.
Hiyo ni nini?
OKASH. Yes, unakumbuka sasa?
Sikumbuki. Nakumbuka Tala na KCB.
Unakumbuka Tala na KCB?
Eh,
Okay. Sasa nakupigia kutoka Okash kwa sababu kwa rekodi yetu inaonyesha kuwa ulichukua mkopo na sisi ya 2500.
mnakopesha aje? Huyo ni mtu alitumia laini yangu, sio mimi.
Okash. Si wewe, na pesa zilitumwa kwa simu yako? Huko na pesa?
Sijui, sijaona.
Naam? Ha?
Sijaona.
Aya, uko na pesa imetumwa kwa namba yako?
Mimi sijaona.
Kwa sababu hapa hata ulichukua hii mkopo tarehe 21 last month, unaona? Na unapaswa kuilipa by kesho. Na hata niko na M-Pesa code yako yenye inaonyesha kuwa pesa iliwekwa kwa akaunti yako.
Mko na ofisi wapi nikuje?
Hatuna ofisi, tunafanya kazi online.
Ai, sasa na nyinyi hii mambo ya online hata mtu mwingine akitumia mnaanza kumundai. Hii mambo ya online mtu anaweza iba simu ya mtu na akope pesa bwana.
Acha nikwambie Nzoka, sasa
Kwa nini mnakopesha na online?
God have mercy upon us.
hapana, hata kama ni online tunachukua credentials.
Hmm?
Tunaona tuko na mpaka na ID namba yako.
Lakini hapo mmenikosea sababu mimi sijui hiyo kitu inaitwa hivyo.
Haujui Okash?
Ingekuwa tunaongea kuhusu Tala ama KCB ama M-Shwari, hiyo ni sawa.
Okay.
Lakini sasa ni nini hii inaitwa kama kitu ya Njaluo?
Yeah?
Unasema okovi ama ni okoshi? Unasema nini? Hiyo ni nyingine ya Njaluo.
Sio Okot, ni Okash. Hapana, OKASH.
Nyinyi mnakosea bwana. Sababu simu ya mtu ikiibiwa na unajua hiyo na mtu akope, unajua utalipa na wewe umelazimishwa na waizi.
Ndio. Yes.
Kwa nini msiwe na ofisi?
Okay.
Mtu aje asaini mafomu yeye mwenyewe.
Okay. Ni sawa tu lakini
Hmm? Ni makosa. Kumbuka mko na makosa hiyo.
ni sawa, tumekubali.
Tutaongea baadaye, lakini mko na makosa.
Ni sawa. Wacha basi nitakupigia simu baada ya muda mfupi.
Sawa sawa.